Yes, karibu sana mwana michezo. Bila shaka weekend ilikuwa ni nzuri sana hasa kwa wapenzi wa michezo duniani kote. Ndivyo ambavyo naweza kuzungumza. Pale nchini Cote d'Ivoire tunafahamu kile ambacho kinaendelea, lakini pale nchini Marekani pia kile ambacho kilikuwa kinaendelea sote tunafahamu. Lakini hapa nyumbani Tanzania mambo ni mengi sana. Of course, Fiston Kalala Mayele, nyota wa zamani wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Sports Club, akiweza kuzua gumzo kwa kile ambacho ameweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, huku akidai ya kwamba amekuwa akipokea meseji za vitisho kutoka kwa viongozi wa klabu ya soka ya Young Africans Sports Club, huku akisema kwamba amekuwa akitupiwa majini na vitu kama hivyo. Ni kwa mujibu wa Fiston Kalala Mayele kwa kile ambacho ameweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Karibu sana mwanamichezo, of course, karibu kwa kusubscribe ili uendelee kuzipata habari mbalimbali za michezo. Of course unafahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale nchini Cote d'Ivoire ni kwamba Ivory Coast wameweza kuwashangaza wengi kwa kubeba kombe la African Cup of Nations AFCON, lakini pia DRC Congo anayoichezea Fiston Kalala Mayele, nyota wa sasa wa Pyramids, ikiweza kuishia mshindi wa nne mara baada ya kuweza kufungwa na South Africa kwa mikwaju ya penalty ambayo South Africa wenyewe wameweza kushika nafasi ya tatu wakiweza kubeba medali, lakini DRC Congo wenyewe walitoka patupu ijapokuwa waliishia mshindi wa nne na vitu kama hivyo. Sasa masaa kadhaa yaliyopita Fiston Kalala Mayele ameweza kuzua gumzo kwa posti yake ya Instagram akiweza kuandika: chuki ya nini? Mi sio Mtanzania, mbona nilikosea kucheza timu ya Tanzania nini? Ndivyo ambavyo ameweza kuuliza Fiston Kalala Mayele kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii ni HTM News kwa kile ambacho ameweza kukiandika Fiston Kalala Mayele, lakini Haji Manara ambaye ni mtu maarufu sana hapa nchini Tanzania akiweza kucomment, akiweza kuandika my brother please futa hii sio nzuri. Lakini Fiston Kalala Mayele, hapa ndipo ambapo tulipata majibu kwa sababu posti yake ilikuwa kama haieleweki hivi, lakini aliweza kumjibu Haji Manara akiweza kuandika naacha sababu napokea message na viongozi tena sio vizuri. Mimi nilikuja kutafuta kazi Tanzania kama mtu yote anaenda kutafuta lakini nimechoka mpaka nimeposti juu ya Bugatti, na mimi binadamu siwezi kuishi na mnafiki, akiweza kumaanisha hivyo maisha yangu anatafuta pesa, nimechoka na majini walai, akiweza kuweka emoji za kuvunjika moyo na vitu kama hivyo. Mayele ameweza kukataa ombi la Haji Manara kuweza kutaka afute posti akidai kwamba kuna message mbaya pia anapokea kwa viongozi wa klabu ya soka ya Young Africans. Anadai kwamba amekuwa akitupiwa majini na vitu kama hivyo. Na kwenye Insta story yake ameweza kuposti pia Fiston Mayele kwamba leo atazungumza na mashabiki wa Young Africans kwenye Insta yake live. Mashabiki wengi wa Young Africans wakiweza kumuomba bana akae kwa kutulia ama arudishe majini ambayo amekuwa akitupiwa na vitu kama hivyo. Of course hatujafahamu hasa ni nini ambacho kinaendelea kati ya Young Africans na vitu kama hivyo pamoja na Fiston Kalala Mayele, na tutafahamu pale ambapo kama atazungumza, kwa sababu amedai kwamba leo atazungumza live kwenye ukurasa wake wa Instagram na vitu kama hivyo. Fiston Kalala Mayele alipata umaarufu sana hapa nchini Tanzania, mzaliwa huyu wa pale nchini DRC Congo, mzaliwa wa Mbuji Mai Democracy ya Congo, tarehe 28 Juni mwaka 1994 alikuja hapa nchini Tanzania miaka mitatu iliyopita akifanya makubwa sana kuanzia msimu wa 2021-22 pale mpaka 22-23 akicheza michezo 54. Michezo hiyo ameweza kufunga magoli 50, weza kupata kwamba ni wastani mzuri sana, na alipata umaarufu mkubwa sana kwenye klabu ya soka ya Young Africans akiweza kubeba vikombe kadhaa akiwepo Akiwa na klabu ya soka ya Young Africans, lakini kuondoka kwake kumekuwa ni gumzo kweli kweli. Lakini kwa mujibu wa viongozi wa klabu ya soka Young Africans na kwa mujibu wake ni kwamba aliondoka vizuri sana na hivi sasa anatumikia klabu ya soka ya Pyramids pale nchini Egypt na vitu kama hivyo. Sasa hatujafahamu hasa nini ambacho kinaendelea, lakini tutafahamu baadaye kama Fiston Kalala Mayele ataweza kuzungumza na vitu kama hivyo kwa kile ambacho kinaendelea. Kuna nini kati ya Fiston Mayele na Young Africans? Hili ni swali ambalo sote tutafahamu jioni atakapozungumza. Karibu sana. Make sure kwamba una subscribe HTM News uweze kuzipata nyingi sana za kimichezo. Tupo hapa kukufahamisha na karibu sana.